Awali Mheshimiwa Chenge Februari 25 aliwasilisha zuio la Mahakama Kuu lililozuia kuendelea kujadili miamala ya escrow, hali iliyosababisha mwenyekiti wa baraza hilo Jaji mstaafu Hamisi Msumi kuahirisha kikao ili wakapitie zuio hilo, ambapo baada ya kulipitia wamebaini kuwa haliwazuii kuendelea na shughuli zao. Akisoma maamuzi ya baraza baada ya kupitia zuio la Mahakama Kuu, Jaji Msumi amesema wamelipitia kwa makini kila kipengele na limeona kuwa lenyewe sio miongoni mwa taasisi zilizozuiwa kujadili miamala ya escrow na kwamba maamuzi ya baraza ni kuendelea kumhoji Chenge. Mara baada ya kusoma maazimio hayo, Mheshimiwa Chenge akapata nafasi ya kutoa hoja, ambapo amelieleza baraza hilo kuwa anakata rufaa ya kupinga uamuzi huo, huku akiwatupia lawama wanasheria wa sekretarieti ya baraza hilo kuwa wangejituma kwenda masjala ya Mahakama Kuu kupitia taarifa za maamuzi yaliyotolewa na mahakama hiyo, hayo yote yasingetokea. Akizungumzia swala la Mheshimiwa Chenge kukata rufaa mara baada ya kikao kumalizika, mwenyekiti huyo amekiri kuwa haijawahi kutokea baraza hilo kukatiwa rufaa, hivyo ni funzo kwa baraza na kwamba kwa sasa hawawezi kuendelea tena kumhoji hadi pale Mahakama Kuu itakapotoa maamuzi.
Na ukweli ni kwamba Mahakama Kuu ni senior, hili baraza ni inferior to the High Court. Huo ndio ukweli. High Court ina general supervisory legal power. Kwa hiyo ni sahihi kabisa. Kwa sisi wanasheria ni jambo la kawaida kabisa kwa uamuzi wako kukatiwa rufaa. Haimaanishi kwamba anakudharau au nini, hapana. Ndio huo utaratibu. Na mimi nimemwambia kwamba ni bora aende huko High Court ili tupate precedent.
Wakati huo huo, mbunge wa Muleba Profesa Anna Tibaijuka amehojiwa na baraza hilo, ambapo ndani ya chumba cha mahojiano kulibuka mvutano mkali kati ya wakili wake na shahidi wa upande wa sekretarieti ya baraza hilo Waziri Kipacha juu ya mashauri matatu yanayomkabili Profesa Tibaijuka ambayo ni kuomba fadhila, kupokea fadhila na mgongano wa maslahi. Wakati mivutano hiyo ikiendelea, mara kadhaa wakili wa Profesa Tibaijuka alitumia muda mwingi kutoa nyaraka na vielelezo vya kujitetea, na baadaye muda wa Profesa Tibaijuka kutoa maelezo juu ya tuhuma zinazomkabili ukawadia. Na hapo ndipo vituko vilipoanza na kusababisha watu waliofurika kusikiliza shauri hilo kuangua vicheko, hasa pale alipohojiwa matumizi ya shilingi milioni 10 baada ya miamala miwili aliyoifanya kuonyesha matumizi yake, na yeye kudai kuwa hela hiyo ilikuwa ya mboga. Majibu ya Profesa Tibaijuka yaliibuka baada ya wakili wa sekretarieti hiyo Gertrude Siriakusi kuanza kutoa utetezi na vielelezo mbalimbali juu ya tuhuma zinazomkabili, ambapo amemweleza kuwa taarifa za uchunguzi wao zilibaini kuwa alianza kutoa fedha kabla ya kikao cha bodi, ambapo alifanya miamala mitatu, miwili ikiwa na maelezo ya fedha zilikokwenda na mmoja wa milioni 10 ukiwa hauna maelezo yoyote. Hata hivyo, mara baada ya kikao cha awamu ya kwanza kumalizika, nje ya ukumbi huo waandishi wa habari walikuwa na shauku kubwa ya kupata angalau kauli yake juu ya tuhuma zinazomkabili, lakini badala yake Profesa Tibaijuka kwa hasira majibu yake yalikuwa haya.
Simple. Yule mwanasheria kwamba anaweza akasimama akauliza swali kama ile, I was taken aback. Audit report. Audit report inafanywa baada ya tukio.
Kutoka katika eneo la Karimjee jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.